Najua tururu tururu. Seleman. Amani, upendo jamani, nilikosa vyote anikabaki na umia. Saa zingine nilitamani baby, ningekuwa kipofu anisiweze kujionea. Pale mwanzo si ulikuwa unanipenda, kaja ukadanganywa mara ghafla ukanitenga, ndugu marafiki sando wao wananicheka uye. Najua ulimaanisha kuwa sikufai, peke yangu umeniacha mabebi, sina hali na kutafuta kote Nairobi Kigali uye. Oh, bora wende, bora wende salama, bora wende, bora wende salama, bora wende, bora wende salama mama, bora wende, bora wende salama. Sikujua penzi lako la kipatali, mwenzako kakupenda ukaniacha yani, nilichopata nikakupa, ama ulitaka nikupe kagari. Oni sura yako inanikoroga koroga, usingizi sina, tabasamu lako limenikoma kilini, mwingine sina. Hivi bado unanikumbukaga, ama peke yangu nakuwazaga, ama labda likupendaga sana, ukaona unipe lawama. Kilichobaki nilie, ili maybe furahie kuwa nawe, sidhani umeshanikinai, ukaniona sifai. We mama wewe, we mama wewe, we mama wewe, bora wende, bora wende, bora wende salama, bora wende, bora wende salama, bora wende, bora wende salama mama, bora wende, bora wende salama, bora wende, bora wende salama, bora wende, bora wende salama, bora wende, bora wende salama mama, bora wende, bora wende salama.
Alright, bora uende salama, msanii ambaye amekuja kutisha sana. Actually nimependa kazi yake kwa sababu ni msanii ambaye naona sauti yake kidogo imekaa vizuri, anakaa vizuri pia mwenyewe. Karibu sana bro.
Nashukuru.
Mambo vipi?
Poa, fresh.
Luku ni safi.
Safi, nashukuru.
Hebu jiintroduce ukitumia ile kamera, waambie watu wa nyumbani wewe ni nani, kutokea wapi?
Yo, mi wananijua kama ADY SILMAN, lakini kule nyumbani wananijua kama Simon Mushiri, jina la kijijini kule.
Mhm. Mhm.
Naam, naam.
Aha, ADY SILMAN. Sasa ADY SILMAN wewe inamaanisha nini? ADY SILMAN.
Kuna okay, kwanza tuzungumzie jina Silman.
Aha. Mhm.
Kuna wakati moja nilikuwa na gita yangu ya kujitengenezea kule nyumbani. Kwa hiyo nikiwa mtaani, jina langu Simon Mushiri.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kwa hiyo walikuwa wananiita nikitokea mtaani wananiita Msiliman, wana Mshiliman.
Kwa hivyo wewe fundi. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa nikachukulia hilo jina nikaeka hapo likawa ndio hivyo yani.
Mhm. Sasa ulikuwa unagusia kuhusiana na gita ya kujitengenezea, ilitokanaje na gita ya kujitengenezea? Mhm.
Unajua mi napenda mziki sana, yani kutoka kitambo hadi nilipata babangu alikuwanga na gitaa ya kujitengenezea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo pia mi nikawa najaribu kufanya vile ambavyo anafanya, na pia mi najaribu kujitengenezea mwenyewe, na hiyo ikaweza sana, nikawa natembea naye mtaani pale.
Mhm. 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 Mhm.
Naam, so
Kwa hivyo kwa kifupi ulianza kama fundi wa gitaa, kutengeneza gitaa.
yeah, kitu kama hiyo kutengeneza gitaa.
Aha.
Yeah.
Ukavutiwa vipi na mziki sasa? Kitu gani kilikutuma sasa wewe kuanza kutengeneza mziki na ukaacha kutengeneza gitaa? Mhm.
Wakati huo nilikuwa natengeneza mziki, hiyo gitaa yangu nilikuwa natumia mwenyewe kujaribu kuimba naye.
Mhm. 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 Mhm.
Ya, nilikuwa natengeneza melody, napata naweza sana, nasikia sauti pia inaweza.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini kwa ajili nilikuwa mdogo,
Mhm.
sikuwa na ule uwezo wa kwenda kurekodi pia kufikia kwenda kuingia studio, sikuwa na uwezo huo yani.
Mhm. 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 Kabisa. Melody za mziki upi ambazo unazikubali tangu unaanza kuwa fundi wa gitaa hadi ukaanza kuitumia gitaa yako hadi wa leo? Melody za mziki upi ambao ulipenda sana na ulienzi hadi sasa?
Msanii ama
Melody za mziki upi? Acha msanii.
yeah.
Kama mimi nitakwambia napenda wasanii kama akina Tabu Ley.
Okay.
Kuna zile gita zao wanazipiga vizuri, umenielewa? Sasa kwa hivyo wewe melody za mziki upi ulikuwa unapiga?
Naam, naam. Oh,
Sababu gitaa inaleta melody. Ama ilikuwa ni bass guitar ndugu yangu?
wakati napiga gitaa yangu ulipata kwamba ina bass at the same time iko na hii ingine hii solo, hiyo ndio hiyo.
Gani solo ama gani?
Kwa hiyo nilikuwa napenda sana, in fact nilikuwa napenda kutumia sana
Mwana gitaa yupi ambaye unamfuatilia sana hapa Kenya?
Sauti Sol.
Sauti Sol. Yule anaitwa nani Fingers. The other guy ambaye anapiga gitaa anaitwa huyo huyo wa Sauti Sol.
Kuna huyu jamaa piga gitaa, jina limepotea kidogo.
Tumwache. Anyway, nilikuwa nazungumza kwa sababu nilikuwa nataka kujua so wewe katika upenzi ama mapenzi yako na gitaa ilitokea wapi.
Naam.
Lakini turudi kwa ADY SILMAN. ADY SILMAN ni msanii ambaye anafanya kazi nzuri sana na nyimbo inaitwa Bora Uende.
Naam, nashukuru. Naam.
Labda tukizungumzia mziki wako, ni kitu gani ambacho umetuletea tofauti na Diamond Platnumz, Harmonize, Willy Paul, Bahati na wasanii wengine?
Sorry, sijakupata vizuri.
Umetuletea kitu gani tofauti na wasanii Diamond Platnumz, Harmonize, Bahati, Willy Paul?
Oh, kitu tofauti.
Ndio mtu akusikilize.
Okay. Mi mziki wangu utapata sana sana mi naimba mziki wa kulalamika. Nafikiria hiyo ndio kitu tu ambaye tofauti kidogo na wasanii wengine, kwa sababu utapata wasanii wengi kama kwa mfano sasa Willy Paul anaimba mapenzi sana ila si kulalamika. Anaimba mapenzi kupendwa. Ila sasa mi naimba mapenzi sana sana kulalamika.
Maana kulalamika nini? Si hata kwenye kupenda kuna kulalamika.
Naam, lakini
Unalalamika nini? Ni kuwa mtu anakufanyia makosa fulani ambayo hupendi, ama unalalamika nini haswa? Tukizungumzia na maana ya kulalamika, nataka kujua unalalamika nini. Watoto wa kike wanakusikiliza, na usije ukafa bachela hapa hivi.
okay. Kweli. Sasa napoimba mziki wa kulalamika ni kwa ajili wajua hili ni jambo ambalo kama kitu sio kizuri, kama kitu ni kizuri kitazungumziwa. Kama kitu kiko abnormal kitazungumziwa, unaona? Naam, ndio hivyo tu.
Aha, ndio kulalamika.
Ndio kulalamika yani.
Sawa, project zako mpya ambazo labda tutarajia kutoka kwako ni zipi?
Kuna kazi moja ambayo naandaa, management ikinipa chance ya kurekodi taiachia hivi tu karibuni. Pia na ngoma mpya ambayo nimeachia kitu siku 4 zilizopita, ngoma inaitwa Nawaza. Ipo kwenye mtandao wangu wa YouTube. Na kazi nyingine tena nyingi na ambazo zinakuja.
Kwa hivyo una management.
Ya, mimi nafanya kazi na Philip Records, iko pale Tala, Machakos.
Kabisa.
Na tunafanya na producer Lamek Boy, producer ambaye anatushika mkono sana. Naam, naam.
Kazi nzuri sana.
Nashukuru.
Ni kitu gani ambacho unapenda sana uweze kuja kukifanya baadaye in future kwenye muziki wako?
Unajua kuna mahali muziki unafikanga unasikia da, nimeimba sana. Kwa hiyo nikiwa katika yani tuseme katika muziki yani, ningetaka wakati mmoja nije niwe producer mimi mwenyewe na niweze pia kushika wasanii wenzangu ambao ni chipkizi, kwa ajili nimepata kwamba kuna wasanii wengi ambao wanaimba vizuri chipkizi lakini hawana support. Kwa hiyo ningependa wakati mmoja nije,
Kuwa producer.
si kusema kwamba nitaacha muziki, lakini nitakuja pia niwe na studio yangu ambayo nitakuwa nashika wasanii sana mkono.
Mbona unashika wasanii ukiwa producer, mbona sio kama msanii? Kwa sababu msanii kama Diamond Platnumz, msanii kama Harmonize au sio maproducer, lakini wako na wasanii ambao wako chini yao.
Okay, sasa nikisema hivyo namaanisha kwamba mi kama msanii nitakuwa na management kando pia ambaye itakuwa inashughulika na mambo kama haya.
Microphone.
Naam, naam.
Asante sana.
Yeah.
Asante sana kutembelea msanii ADY SILMAN.
Yeah, nashukuru pia.
Nyimbo inaitwa Bora Uende. Kitu gani kilikupelekea kuandika muziki? What was the inspiration behind composing this song?
Huu mziki niliandika wakati na ambapo niliangalia nikaona kwamba unajua watoto wa kike hasa siku hizi wanaweza wakakuangalia hivyo wakaona una muonekano wa pesa yani, lakini kumbe hauna hela, ni muonekano tu.
Hauna pesa.
So mkaja mkapendana, lakini baadaye mwanadada anakuja anagundua kwamba hauna hela. Hapo ndipo anaanza madharau nini, anaanza kukuchiti labda na mtu mwingine, alafu Hapo inakuwa tu anakutenga.
Je, ishawahi kutokea hilo?
Halijawahi kunitokeaga jambo kama hilo.
Kumaanisha wewe una muonekano na pesa.
Sio hivyo, wajua
Una muonekano na hauna pesa. Mambo ni mawili. Una muonekano na uko na pesa, ama una muonekano na hauna pesa.
Ya, sasa mimi na muonekano kama na hela lakini sina hela.
Tumemaliza. Asante sana. Tukutane tena kwa mara nyingine. Anaitwa msanii ADY SILMAN.
Yeah.
Kuna watu ungependa kusalimia, labda ushaongelea kuhusu Lamek Boy, naona umekuja kwa studio ambaye ni msanii pia amekuleta.
Yeah.
Aha. Kuna watu ungependa ku big up, tumalize show, alafu tupatie performance tena.
Yeah, ya kuna watu wengi sana ambao wananipa sapoti hasa kule nyumbani kijijini ambacho nimetoka Dagara, wananipa sapoti sana.
Tupatie watatu. Dagara kijiji kiko wapi?
Kiko Rumuruti. Yeah.
Hapa hapa Kenya.
Yeah.
Aha.
Wakina Young Shata, Q-Trax, Ravida, The Animal, Ben Gige wananipa sapoti sana.
Asante sana. Ukiachia mziki mwingine, maana nimefurahia kuwa huu ndio mziki wako wa kwanza na umefanya kazi mzuri sana.
Naam.
Mimi nakupatia 100%.
Nashukuru.
Basi bidiika pia ukifanya kazi nyingine, tutafute hapa ndani ya Summerland Show, bila shaka tutaweza kupatia promotion na tutaweza kusukuma kama wasanii, sababu tuko hapa kuweza kukuza vijana ambao wanajituma.
Asante. Naam. Yeah.
Kwa sasa tupatie another performance tukimaliza kabisa show.
Yeah. Bora uende, bora uende, bora uende sana. Tururu, turururu. Seleman. Amani, upendo jamani, nilikosa vyote, anikabaki na.